Alikaaga hapo Misri hapo. Huyu bwana aliishi miaka 400. Basi katika kuishi sana mpaka mwisho akili yake ikamwambia kwamba wewe ndio Mungu mwenyewe. Unaona unapokaa bila kufa. Tatizo la umri ukiwa mrefu sana nayo ndio hiyo eh. Amekaa miaka 400. Akili ikamwambia kama ndio hivyo mimi Mungu basi. We huoni yani vibabu va mababu va mababu wa hawa watu ndio watawala nimeviona. Kwa hiyo akaamua kutangaza mnada wake, kusanya watu, mawaziri, wafalme, wa jeshi, nini. Jamani, nimekuja kupeni taarifa rasmi kuwa mimi ni Mungu kuanzia leo, na mnatakiwa mjue hivyo na mfuate, na ni mfalme. Kwa hiyo ana jeshi rasmi kumtii. Ukikosa adabu ukapinga uungu wake, atahangaika nawe. Basi wamemkubali karibu watu wote. Alomkataa ni mtu huyu, lakini kumkataa kwake pia hakutangaza. Kakataa kimya kimya, isipokuwa anaonyesha upinzani tu. Mkewe Bibi Asia binti Mazahim, ana mke ndani humo, binti mrembo kweli kweli. Alafu ajabu ya Rahmani Shekh, wallahi Mungu ana mambo ya ajabu. Huyu binti kumbe ni walii katika zama hizo ambazo ni giza kabisa la upotevu, lakini Mungu kamfanya binti kichwa chake kimetulia. Lakini tabu ni kwamba binti ni mrembo kupita kiasi. Kwa hiyo wazazi wake wametakiwa wamuozeshe mfalme huyo binti, wanataka hawataki. Unaona eh? Kama leo ukae hapa rafiki yangu, alafu askari wafika kukwambia bwana Kikwete katutuma na mtaka mtoto wako, nafikiri una hiari? Itabidi ujichekeshe tena kama utake sasa. Bawa karama. Ikawa hivyo. Lakini kilichotokea sasa, yule bwana maisha yote kashindwa kumuingilia yule mwanamke kabisa kabisa. Juhudi zote za kumuingilia zimeshindikana. Yule binti mwili wake umegoma, haukubali tendo hilo. Ndio hao wanawake unaosikia amekufa na bikira yake. Nyi watu wazima bikira mnaijua, si ndio? Mtoto mdogo asijifanye naye anaijua, maana tutataka atueleze kaisikia wapi. Huyu mama peke yake humo ndani aligoma. Lakini upinzani wake, huyu mzee anampenda huyu binti kupita kiasi, hawezi kuvumilia kumkosa, ila anakerwa na tabia zake, lakini kumwacha aondoke anaona hapana. Wakikaa ndani peke yao, basi anamwambia we ni Mungu wa vipi? Tena baada ya kutangaza uungu ndo kaharibu kabisa, kwa sababu yule mama ndo kapatia kinga yake hapo hapo, akimwambia mke wangu tujaribu basi, siku zote inakataa, saa nyingine leo itakubali. Anamwambia jamaa, Mungu nawe unafanya wanavyofanyaga wanadamu. Basi hapo tena sema basi bwana, kwa vile nimekuwa Mungu tuache. Anavumilia kweli kweli. Yule mama akapata kinga. Sasa siku zote huyu bibi anatafuta namna ya kumuumbua huyu jamaa. Hata siku moja akamuuliza, we ni Mungu? Akamwambia, nimetangaza watoto unasikia pale? Umesikia? Hujasikia tangazo? Akamwambia tangazo ni kitu kingine, lakini we mwenyewe hasa katika moyo wako we mwenyewe, tuongee we na mimi, unajihisi kabisa wewe ni Mungu? Akamwambia kabisa, ana arabu, mimi ndo Mungu yule anayewapa viumbe riziki, kuwapa maisha namna hiyo. Na mijitu ya zamani ujue ilikuwa hivyo mingi tu inayodai uungu mingi. Kwa hiyo yeye so hakuwa wa ajabu sana, maanake huko nyuma nao mijitu kabila hiyo ilikuwepo inadai tu uungu bila wasiwasi. Kwa hiyo naye kajitia kwenye hilo kundi. Yule mama akamwambia, sasa unajua wewe inabidi kwa sababu ni Mungu usifanye vitu ambavyo sisi wanadamu tunafanyaga, maana Mungu hataki kufanana na watu. Akamwambia ni kweli sana, nisikuone unakojoa hapa wewe kunya, ukisubutu nitawaita watu niwaambie Mungu wenu huyo anakunya, muangalia utaumbuka.
Shekhe, unajua ukidai cheo ambacho si chako, basi gharama yake itakuwa ni kubwa. Huwa na maisha yake yalikuwa vitu vyake vyote ni ya kujificha, nyumba yake mwenyewe, tena mfalme mkubwa anayeogopwa, lakini ndani huko hana raha hata chembe. Kula kwake ni kwa kujificha mpaka hakikishe bibi Asia haoni. Kwenda chooni kwa kujificha bibi Asia asione. Kukojoa kwa kujificha bibi, mradi hana raha. Na yule mama anamvizia haswa. Unaona? Umesikia ile neno alisema kwenye Qur'an? Alaisa li mulku Misra. Umesikia maneno? Firauni yule asema, alaisa li mulku Misra. Ufalme wa Misri kwani hamuoni si ni wangu? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Na hiyo. Sawa? Hii mito inatiririka chini yangu. Najua anasema vile kwa ajili gani? Kwa bwana sijui Mungu alichokuwa anamkirimu ya. Lakini alipokuwa mpumbavu, watu wamekuja kumshtakia ukame. Mzee, mbona hali mvua hazinyeshi? Wakati wa Misri wanategemea mvua tu. Inyeshe mvua, wamejenga yale marambo yale ya kuhifadhi maji. Basi kila mtu awe na lake, mvua ikinyesha upate maji ya kutumia mwaka mzima hapo. Ilikuwa hivyo. Wakamwambia watu, bwana wewe sasa ushakuwa Mungu na hali unaiona hii. Tunateseka sana kuhusu maji. Akaambia subirini, nitafanya mpango mtapata maji. Basi kweli siku moja akatoka akaenda jangwani. Alipofika jangwani ametakasa nia kabisa. Akainua mikono akamwambia Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mungu wewe ambaye Mungu kweli. Mimi Mungu feki, mimi najijua. Wewe ile habari ndio wasimulia watu achana nayo. Mimi nakujua wewe. Nasikia Mungu kweli. Sasa tufanyie jambo moja zuri. Tupe maji, tunateseka sana Misri, maji. Maji. Ukitupa maji, nitawaambia watu hivi hivi hadharani, jamani, wallahi nimemuomba Mungu kweli kweli, mimi nilikuwa Mungu feki. Wewe tupe maji uone. Ndio asili ya kupasuka mto Naili. Ule mto Naili ule ulipasuka kwa dua ya Firauni. Umeambiwa ziwa Victoria huko. Amekaa hivi anasikia mvumo huko. Kushangaa hivi anaona hivi akasema tayari. Basi unavyoona vile alitembea, yuko mbele mto Naili unamfuata. Haumtangulii. Anakuja namna hii. Watu wamekaa mjini wanashangaa, anakuja na maji. Watu sasa wameongezeka imani. Mungu ameleta maji. Kila mtu kwa lugha yake. Mungu ameleta wote. Basi ile ahadi alomwahidi Mungu yote kaona sasa. Kuna watu wameshaongezeka imani wananikubali hivi. Tena nije niwaambie mimi sio Mungu, sitakuwa sio vizuri. Akapita mpaka alipofika tu amejaa kabisa, akachapuka pembeni akaambia maji endelea. Alipofika kwake akachapuka pembeni akaambia maji sasa endelea. Maji. Watu Mungu mkubwa, akaambia ana ndio hapo asili ya neno. Ana rabbukumul a'la. Mimi ndo Mungu wenu mkuu. Mimi ndo Mungu wenu mkuu. Kama kuna Mungu basi mjue mdogo wangu huyo. Mimi ndo Mungu mkubwa. Kaongeza kiburi. Yale maji yameenda. Mwenyezi Mungu akamstiri, wallahi hajamfanya kitu. Amerudi nyumbani. Amekaa chumbani. Mkaka anamuuliza, umefanya maajabu leo? Umeleta mto likubwa namna hii, limepita hapo limekwenda huko. Huko lilikotokea sijui wapi na huko linakokwenda wapi. Ah, watu wameshangaa sana. Unasemaje? Yani hii ndio kuonyesha kwamba we ni Mungu au wewe hukusikia? Si nimesema pale nje watu wote wamesikia. Wewe vipi mwanamke? Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe unakubali kabisa kwamba unaweza kuletea watu maji namna hii. Huku yaona? Haya bwana. Ningefikiri ungekuwa mtu mwema ukasema ukweli. Yule mama ni wali. Anajua kila kitu pale. Wewe achana mimi. Haya.
Huyu bwana story yake ndio hiyo. Watu wamezidi kuabudu shehe. Ukiwakuta kwenye salati subuhi uwanja umejaa. Anakaa mbele kwenye kiti namna hii, watu wanapata rakaa. Wanadamu wanapita sana shekhe, eti mtu kakaa mbele, watu wanaswali hapo, yeye ndio Mungu wao yani. Subhanallah. Wanadamu wanapita sana shekhe. Lakini siku moja mimi nikamvizia. Akampata anajificha kweli kweli, kamuona kajaza mifuko yake ya joho. Anakwenda wapi? Kajazani kwenye mfuko wa joho. Kamfuatilia akaingia chooni. Kumbe kachukua tende. Anaenda kujificha chooni yale, maana yake mama akimuona atamsumbua. Angalia mambo ya kudaidai madaraka huna uwezo nayo. Yaani raha yote duniani imemuondoka kwa sababu ya kutamaa tu. Sasa kajificha chooni anakula tende. Sasa mama akamchungulia, akaenda kuita watu. Jamani, njooni, Mungu wenu anakulaga kumbe. Unasema sema haki ya Mungu, njooni. Anakula tende kajificha chooni. Wakaja mawaziri, manini wale sijui magavana. Mzee nini? Mdomo si unajua umejaa kitu eh? Nini? Unafanyaje huko, mbona muda umekuwa mwingi? Mungu. Yule mama akafungua mlango. Akanyamaza, akainama. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nistiri aibu hii. Wewe unastiri aibu kabisa. Maana wewe sio mtu. Ukinistiri aibu yangu hii, nitakushukuru sana. Na labda unanisaidia kuwafanya watu wajue kabisa kwamba wewe ndio Mungu. Mimi kuna siku nitatangaza tu. Wewe usinione hivi. Basi wakati anasema hivyo, zile tende alizojaza mdomoni, anaona mdomo unazidi kuvimba tu, yani hazitafuniki zikamezeka. Mdomo unazidi kujaa kama vile puto alo. Yule mafungua bana, yeye alitaka aonyeshe watu. Kufungua mlango namna hii. Yule bwana mdomo umezidiwa. Akasema maana vitu vinajaa tu. Alipotema mende. Hawa mende hao wameumbiwa kwenye mdomo wa Firauni akiwa chooni. Ndio maana unaona mende chooni humwambii kitu. Huko kwingine anakuja bahati mbaya tu. Lakini maskani yake ndiko alikoumbiwa kule. Na ni vile unapoenda ukimkuta chooni mende, yule mwana akuonyesha zile antena zake. Anakuonyesha mimi ni mkazi wa hapa. Karibu. Basi kazidi kiburi. Angalia kila wakati Mungu anapomsitiri yeye ndo anazidi kiburi. Watu wameshtuka pale. Wakaruka nyuma. Midudu pufu, na kabla ya hapo watu hawajaona kiumbe namna ile. Wakajaa kwenye ukuta hao hapo nini? Sasa akawaangalia sema, nini? Nyinyi hamna adabu, mimi nakaa chooni, nyinyi mnafungua mlango kwa nguvu. Akamwambia, mzee mkeo akamwambia umejificha unakula tenda. Sema hapana. Pumbavu nyinyi. Nimekaa hapa ninaumba viumbe. Halafu nimekaa walaka niumbe viumbe halafu mnanisumbua. Hamuoni nimeumba viumbe hapa? Na kweli watu hawajawahi kuona kiumbe namna ile maisha yao. Sawa? Ndio maana unamuona yule mende ameumbwa kutokana na fungu la tende. Unamuona jinsi anavyofanana na tende? Walai mende akiingia kwenye fungu la tende akitulia, unamtafuna. Unafanana sana. Basi ilikuwa hivyo. Sasa katika ufalme wake namna hii akikaa akitafakari na ufalme, wapiga ramli Misri pale. Watu wanapiga ramli, wewe usisikie wewe. Wewe kuja kupiga piga hizi ramli zako za kihuni tu hizi. Ramli unaibia ibia watu hujui. Lakini kulikuwepo na apiga ramli zamani. Yamekaa majanaume yakapiga suturi. Yanaangalia juu, yanapiga mistari, piga shakli shusha. Wakamwambia mzee, huu mwaka sio mzuri. Waganga wake wale. Mwaka mzee sio mzuri. Kivipi? Ambia atazaliwa mtoto wa kiume.
Huyo mtoto itakuwa ndiyo mwisho wa utawala wako. Huyo mtoto atakayezaliwa ataumaliza utawala wako, na utakuwa wewe basi tena hamna ufalme, hamna uungu wako, hamna ufalme, hamna utajiri, mradi wewe ni sifuri kwa mtoto huyo. Allahu akbar. Cheki mtu kafiri alivyokuwa na akili bwana, mbovu. Akaita askari akasema, angalia alivyokuwa mjinga. Wale mabwana wamemwambia mtoto atazaliwa, sawa? Yeye kasema hata hawa waliokushazaliwa siwaamini. Kwa hiyo kila mtoto mdogo mleteni hapa. Basi Misri, wallahi wa billahi, waliuliwa watoto wa kiume, damu zilikuwa zinatiririka mito, na kila mwanamke mwenye mimba nyumba yake iliyowekwa askari usiku na mchana wako na mpaka aje azae. Akizaa mtoto wa kike ndio salama yake, akizaa wa kiume peka. Miaka 8, miaka 8 ni hivyo. Watoto wa kiume wanakeketwa shingo vibaya sana. Lakini angalia Mungu uwezo wake katika hali kama hiyo. Nabii Musa alayhi salam, mamake ameshika mimba, muda kidogo tangia ashike mimba baba yake amefariki. Mama analea mimba peke yake, hali ya mjini anaiona, anasema Mungu utajua jinsi ya kusaidia. Basi hivyo hivyo anatoka anakwenda shughulini, anarudi, tumbo lake Mwenyezi Mungu amepiga marufuku lisionekana. Nabii Musa mamake kashika mimba, anajua yeye tu, lakini wanadamu kwa kumuona hivi hawaoni tumbo. Kwa hiyo akalelewa hivyo ndani ya tumbo la mama yake mpaka siku moja mama yule usiku akajifungua peke yake. Katika hali kama hiyo huwezi hitaji usaidizi. Akahangaika mwenyewe akajifungua peke yake. Kujifungua alhamdulillah, kazaa mtoto wa kiume. Akamuhangaikia mwanaye, akamaliza, akamtengeneza vizuri, akajitengeneza na mwenyewe, akakaa sasa anawaza. Nyumba zinapigwa hodi masaa 24. Fungua usiku na mchana, hakuna mtoto humu. Msako nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba. Sema kutakapokucha ya Rabbi, mtoto huyu. Basi akasikia sauti. Ndio ile Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila ummi Musa, tulimpelekea habari mama yake Musa, anirdhihi, kwamba usiogope. Anasikia sauti inamwambia usiogope, mnyonyeshe mtoto wala usiwe na wasiwasi, mlee. Na kama utaogopa, unaona fa in khifti alayhi, ikiwa una wasiwasi kuhusu mtoto kwamba hayuko salama hapa kwako, mimi Mungu nitakuonyesha jambo la ajabu sana. Alqihi fi tabuti, mdumbukize mtoto katika kisanduku kama una wasiwasi. Sisi tunaweza tukakuacha umlee mwanao. Ikiwa una wasiwasi, basi mdumbukize mtoto katika kisanduku. Falqihi fil yami, halafu nenda mdumbukize baharini, halafu angalie mimi Mungu nitafanya mambo gani ya ajabu. Falyusiruhu liyamu bisahi, hayo mawimbi yatampeleka pwani huyo mtoto. Ukimtupa baharini, mawimbi yatampeleka pwani, huko pwani huko. Fayakhudhahu aduwwun li, wallahi mtoto atachukuliwa na adui yangu mkubwa sana, wa aduwwun lahu, na adui yake pia mtoto wako analelewa na adui yangu mimi na adui ya mwanao humo kwenye nyumba mtoto atalelewa humo. Mama anasikia sauti namna hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa auhaina ila ummi Musa Huu ni ufunuo tulimpelekea Mama Musa kwamba usiogope, mnyonyeshe mtoto, na kama una wasiwasi dumbukiza kwenye sanduku, tupa baharini, alafu hiyo kazi ya kumlea niachie mimi. Nyumbani kwa adui yetu mtoto atalelewa humo na hakuna madhara. Asante sana. Mama yule kaamka akaenda kwa fundi. Fundi, naomba nitengenezee kisanduku. Cha vipi mama? Cha ukubwa hivi, lakini kiangalie vizuri kabisa kisiingie maji. Huku juu niwekee kamlango kidogo kakubwa. Uweke na sehemu ya kufungia hivi nini. Yule fundi akamuuliza, mama, vipi unataka kufanya nini wewe? Kibobo baba. Vibobo huku ngali nalo vinajulikana. Kuna vikopo mtaani vingi va vibao vinaitwa vibobo. Wamama wanavyo sana humu ngali nalo. Vina hela hivyo. Kila akipata elfu yake mbili anafika huko. Usione nyumbani kule kila siku matumizi unaona yanazidi. Baba nani leo kitu hamna, ukimpa 20,000 anapunguza 5. Basi kuna siku akikifungua unakuta kina 300,000 4. Wanatengeneza mambo mazuri. Wanaambia kibobo kumbe eh. Basi akakitengeneza yule bwana. Mpaka kafika kule jioni, anamwambia tayari. Tayari tayari, kakichukua yule bwana. Akampa mama, akaja. Mama yule alipokuja akamnyonyesha mtoto wake, akamaliza, akamvisha nguo zake vizuri, akamfunika sasa, akamuingiza kwenye kile kisanduku, akakifunga. Akasubiri usiku ulipoingia, akatoka nyatu nyatu mpaka baharini, akakiweka. Ambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekukabidhi majukumu ya malezi ya mwanangu kama ulivyoniahidi, naomba usiniangushe. Mama akarudi nyumbani akapumzika. Anasikilizia huyu mama na Bibi Asia binti Mazahim, yule mke wa Firauni, ni watoto wa mama mkubwa na mdogo. Asia binti Mazahim na huyu mama yake Nabii Musa ni watoto wa mama mkubwa na mdogo. Kile kisanduku kile kimeelea usiku, kimeelea usiku, asubuhi kimeamkia nyumbani kwa Firauni. Maana si mfalme, kwa hiyo kasri yake ilikuwa pembeni ya bahari, pwani pale. Si ndio unajua matajiri wote hata huku Tanzania matajiri wanaishi beach. Unakuta bahari ile, afu ndo kashusha gorofa zake tatu hapa zenye garden na magari ya kutembelea 10 20, watoto wake wanaenjoy namna hiyo, wanakula upepo wenye oxygen. Wako tunavuta ngali nalo huko, mimi tunaishi kwa vile Mungu yupo tu. Hii sio oxygen tunavuta jamaa. Hivi unavuta kila aina ya harufu mbaya, gongo, dadi, mataputapu, bia, tope, mikojo, mavi, la ilaha illa. Lakini tupo alhamdulillah. Naonaje? Afya zetu hazina shida. Falillahi alhamd. Sasa yule bwana lile jumba lake lile chini kwa chini, yani limeinuka kwa chini, kuna mahala maji ya bahari huingia kabisa. Yani yeye hushuka tu akaingia hapo akaoga. Yani yametengenezwa sehemu maji ya bahari yanaingia chini ya nyumba yake. Halafu huko ndani kumetengenezwa swimming pool ya ajabu, yale maji ya bahari ndio yanaijaza ile. Basi huja asubuhi akapiga maji pale mwanaume, halafu ndio akarudi akakaa gorofani, Mungu akicheki chini namna hiyo. Yule bwana ana mtoto wake wa kike tangia azaliwe huyo mtoto ana huu ukoma babu kubwa unaitwa nini, mabaranga yale, faliyatu billah. Yale madonda makubwa yanajaa mwilini hayaponagi. Ana kitoto cha kike toka kizaliwe kina huo ugonjwa, hapo ni kisichana kimeshabale, lakini kiko hivyo. Sasa ule ugonjwa unapomuuma sana usiku, yule mtoto hutoka akaja akaoga maji ya bahari, ile chumvi inapomwingia kwenye majeraha kidogo anapata nafuu. Sasa alfajiri hali kaisikia mbaya sana, yule binti akateremka aje aoge. Sasa kaingia kwenye ile bwawa lile anaoga, Anaona lile sanduku limekuja hapo ndani hapo. Akaokota. Sasa kile kitendo kulishika lile sanduku, alipona hapo hapo. Kulishika tu, alipona hapo hapo. Yaani anatoka nchi kavu hivi safi, sio makovu, ni ngozi wa mtoto kafurahi, akaja mbio sasa, baba baba baba, watu wanatoka na nini? Dawa dawa hiyo. Firauni
Sala la Nabi.
amekaa mahala watu wanaabudu, maana kumekucha, sio? Mtoto kaja na shanga yake karuka, wale watu waliina wote. Kamkuta mzee pale, baba, sanduku lina dawa, nimelishika tu hivi, nimepona hapo hapo. Umelipata pesa? Nimeliona hapo chini linaelea kwenye ile nani yetu, swimming pool yetu, linaingia hivi. Kulishika nimepona hapo hapo. Na nasema ajabu. Fungueni. Basi kwa kufungua hivi, umemkuta mwanaume ashoka ananyonya vidole. Anawaangalia. Watu wote wamerudi nyuma. Sasa, hey, nini? Asema ni mtoto yumo humu ndani. Hiyo pawa yake imezagaa kwenye mbao hizi. Mtu kwa kushika mbao kapona, hali ya kuwa mtu yuko. Hii ni hatari. Mtoeni. Kumtoa kumwangalia ni mwanaume. Firauni kaona mtoto dawa. Yaani nyumbani kwangu kaja mtoto ambaye yeye mwenyewe ni kidonge. Hii aingia akilini kwamba watu wakimshika wanaoumwa wanapona. Maana unajua Nabii Musa ilikuwa ni hivyo. Kipindi chote yuko pale kwa Firauni, wagonjwa wote wa ukoma, sijui malaria nini, ni foleni kumshika. Yeah. Toka siku alipokuja kaja na dawa, sasa watu wanakuja kuomba jamani. Na kwa vile yuko nyumbani kwa Mungu, na ndio kilichomfanya aachwe hivyo. Mungu anaona fahari kwamba nimeleta kiumbe ambacho ni dawa. Huko ana wasiwasi. Maana hata alipogundua kwamba mtoto ni wa kiume, kala kutuluhu. Huko ana wasiwasi, kaambia askari muueni. Sasa bibi Asia akasikia hiyo habari, yuko gorofani. Nini? Akasema wameokota mtoto wa ajabu. Yule bwana akateremka bibi. Hata akafika pale, mzee vipi? Siku hiyo akasema lugha laini, jeuri yote anomfanyaga anamchukia kweli kweli. Lakini siku ile akajua hapa sasa kwanza ni mjadili shani ya mtoto. Kumwangalia mtoto yuko kwenye kiboksi chake, hawajamtoa. Wamefungua tu mlango, wameangalia mwanaume yuko hapo. Firauni akasema uktuluhu, muweni. Bibi Asia akasema kudratu ainu li, usifanye hivyo mzee, huyu atakuwa ndio kiburudisha mboni chetu. Mimi na wewe hatuna mtoto, si ndio? Unaona ajabu mtoto wetu au Isa. Hasa yeye mfana atakuja kutufaa huyu mtoto, si unaona? Au nataka huwa lada, au tunamfanya mwanetu kabisa, si unamuona? Ukiwa na mtoto ambaye yeye ni dawa, we Mungu uko hapo, au sio? Bwana Mungu alomuita. Unaonaje Bwana Mungu leo ukiwa na mtoto ambaye watu wakimshika wanapona? Firauni anasema ni kweli, ana wasiwasi. Nasema ni kweli, lakini mtoto wangu watu wakimshika wagonjwa mjini wanakuja nyumbani kwangu wanamshika wanapona. Ina maana wanajua power iko kwa Mungu. Safi. Basi mwache. Wakamwacha. Sasa humu ndani mna vijakazi. Unaona? Wamama tu wa makamo nini, lakini kila mama waliojaribu sasa wampe amlee. Mtoto yule kakataa maziwa ya wanawake wote. Wanaitwa wanawake wanaonyonyesha mitaani, waliozaa watoto wa kike ambao watoto wao hawakuuliwa. Jamani, kuna ajira ya kunyonyesha kwa Firauni. Mtu anayeweza mtoto wake kukubali maziwa yake atapata ajira, ataajiriwa. Basi wamama wamepanga foleni, lakini kila ziwa analoletewa mtoto afunga mdomo na analia, anataka kunyonya, lakini akisogeza Bibi Asia sura ile sura ya mtoto. Ameona sura ya mzee Imrani mle. Hii sura ya shemeji. Sura hii, yaani alafu mwangalie mtoto sura. Si unajua mtoto wako? Hii sura ya shemeji. Lakini mbona mdogo wangu hajanishtua kwamba ana ujauzito? Hata mimi kunificha? Hapana. Lakini akaomba ruhusa. Ndio asiri la hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu. Wangekuwa wana akili wangelitafakari neno hili ahli baiti. Lakini Mungu kawafunga. Sawa? Aliwaambia mimi nikuelekezeni kwa watu wa nyumba ambayo wanaweza kumlea mtoto ahli baiti. Sawa? Ina maana watu wa nyumbani kwao mtoto huyo. Lakini Mungu kawafunga hata tafakari. Umesema ahli baiti unamaanisha